Yes, yo, yes, yo, chama langu wazee wa kudebedesha mpo? Oa, chama letu wazee wa kudebedesha tupo. Sasa sikiliza nikwambie kitu mzee wangu, mimi ndo mzee wa kudebedesha. Naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Washtue wanao waambie hii ni time ya kuisoma hii namba, alafu ukimaliza unafuta. Niko na jamaa kutokea Kigoma anaitwa Fan Bees. Na kwenye ile comeback yangu Planet Bongo, huyu ndo mtu ambaye alinifungulia session. Aliua sana siku zile, nikasema hapana, lazima tukachape na session nyingine kule Chimbo la Hip Hop. Unajua Chimbo la Hip Hop iko Planet Bongo saa 3, 9 mpaka 10. Alafu kuna hii hapa Chimbo la Hip Hop ambayo pia iko YouTube huku. Mambo yanaenda kama kawaida. Mzee wangu, uko poa?
Ya pia. Niko poa kabisa.
Sasa sema na wanao, biti unaisikia hiyo?
Eh. Ya, naisikia.
Unaisikia?
Ya, naipata kabisa hiyo.
Ngoja nikuanzishie hiyo biti bana. Anza nayo kwenye intro nini, tandika tu.
Okay. Okay. Huh. Cheki. Hold on. Oh. Huh. Listen. Yeah, okay. Naitwa Fan Bees. Wananisifia kinyama, wanasema eti kila beat wakinifungulia na chana, walotangulia kufanya washaga kimbia. Shida nikiwaambia utasikia unajipakulia minyama. One and only misikai na wajuda, mimi ni dogo ambaye ndo nishakuwa tishio kwa wakubwa. Niko mbio kila muda, nipe sikio, acha kusuga au sio, na wenzio simliniona mi wakuja eh. Nipo town toka enzi mina flex bro, na kipila black cha kuballs kama Rolls Royce expose, na changa madawa na machemical, kisha nalipuka kama bombs na explode.
2
Woo! Okay, beach kindagate, watu wa kufanya kama hivi ni wachache, na mkiniona nina switch beat kina happen, na mkiniona nina lamba lips mnikataze, na mkiona na drip tu ni breeze kwenye fashion, na mkiniona nimetoa disi mnikataze, na mtoto mwizi ni hasara kwa babake, na siku mkiniona nina pesa nyingi mnipe mate. Okay. Otherwise big brother wanakula milo bado wapo bilo watasaza, usiombe ule pilo liko kilo utajaza yote zero, ila ukweli kuhusu hilo utawaza. Fake rappers wanaelewa huwa siko p flow kibamba zangu ila zao ni vipo p na usifo si kuact ushua no more fancy washua tunajua na mbao na more stars masharo eti viwalo na stropazi sharo tunamjua ni ambaye ana focus rapper kama mimi I think we don't have it, kama yupo hajazaliwa na his ni pregnancy.
2
Nilianza chana kipindi na flow easy, nipo na bro ndugu Musong na Go TZ, hakuna kushindana na mimi kwa flow hizi, cause style inayochana wawezi kuflow hivi, alafu na flow hizi ni safi ila ni kali chafu, kwa huru nao kama anadaiwa kali pa ni mdogo sawa, ila ngoma zangu kali kali, nina siri kubwa kurap kumshinda Khaligraph. Najua wengi wapo, najua wapo sample wanasema kwa na demo asona chura ni kakako, sijui kuhusu chura, najua kuhusu sura sawa. Oh, kitu gani hadi chura si anachura. Listen.
Ndio, ndio.
Yeah.
Tubadilishe mdundo mwanangu, nalisikia hilo biti hapo, Fan Bees, fan maangamizi, fan mtu mmoja hivi, fan mchizi, fan ambaye amekuja kuweka fani pande hizi.
Okay. Huh. Woo. Yeah. Okay.
Tunadebedesha.
Listen. Yeah. Chimbo la hip hop nigga.
Yeah. Chimbo la hip hop.
Yeah. Okay. Mwili tunakuza gym bro, kazi mento. Leo tuna celebrate oya kazi kesho. Na kama ukifa afu pesa hazikwepo, hotuba ya kifo tunaisoma kari heso. Mino rap tumeshibana kane vikenzo. Nishachana sana na mpaka nkajona Petro. Nikachana sana nikafukuza mapepo. Alama pekee ya blessed notification bro, mengine nikikwambia ni kichekesho. Oya brother, kama huna pesa kuna upendo. Oya sister, kama huna shape wewe so mrembo. Paka sina option na data tuna mwendo, na kani kifa leo ni nani ataziba pengo? Sisimizi gani ataweza kumua tembo? Fake rappers na wakanyagia kama sendo. To my brother Young G judgmental na dharau na pesa za waganga mi sio kochi. Vikao mnavonikaliaga mi sio kochi. Wanao wakija na mapanga mi siogopi. Ambao wanao nichukiaga mi sio bosi, na kunifananisha na warapa ni mikosi. Kujipa majina na machata sio bitozi. Chana sana Jumapili mpaka Jumamosi, afu smart sana muonekano na mwandiko brown chick. Yeah, I got a powder for my brown chick, bars moto nikishusha bars nikiflon beat. Na kila kona we are born street. Ukijifanya unanijua utazomewa na mabro snitch. Mama ananiuliza mbona utoki, flow zako kali afu tamu kama msosi. Sali sana mwanangu afu zidi kufosi. Cheki kila ngoma yako oops haichomoki. Na mara nanambia sa mwanangu leo jikoki. Kuna dem fulani pisi kali yupo softi, kwako hachomoki kwani hauogopi? Mbona upo shingo si Na mashaka hautongozi, okay, copy black kama mpoki, safi kadodoki, chill kama stoki, hii kama mikosi, Mr. Misosi, pesa ipo loki, ila cha kutuma home misikose, say dropping. I feel the beat is motherfucker. Bro, I put the city on my back, popping, ambia wenzako mimi ni rapper. Okay, mwambie dadako miso kaka asa choki, shachafuka koki, nishafunga soksi, nafuga magosti, nimekuta complete, ninavunja conflict, nafuga magosti, nishakuta complete nigga. Uongo na umbea misisikizi, niko bize sana siku hizi. Kinachokufanya wewe unione chizi ndo kinachoninyima usingizi, you feel me?
Ah!
Wanangu wanajua mi ni chizi, wanako wanajua we ni chizi, afu iko hivi, usione tu machizi wanawaka ndani. Yeah, check, listen.
Bana, ngoja kwanza tupige story mshikaji wangu. Fan Beezy.
Okay. Yeah, fun biz, fun biz.
Issue vipi msee?
Fresh kabisa.
Kama kawaida. Naona sasa hivi umepoa poa mjini Dar es Salaam, tangu kumi za maangamizi umetulia kidogo, unaangalia angalia mazingira, maisha yaendelee.
Kama kawaida. Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Lakini wamekwambia nini wadau, mabrother, unajua lazima, maana watu wengi wamekutazama.
Yeah, ni kweli. Yeah, of course baada ya kufanya dakika 10 za maangamizi, watu wengi wamenitazama. Na ukweli nilipokea baadhi ya simu chache kutoka hata kwa mabrothers ambao wali appreciate. Kwa hiyo nikawa nimewasiliana nao wakaniambia vitu vichache kuhusiana na industry kwa kwamba nizidi kukaza. Na pia wameonyesha interest kwa kwamba popote tukipata nafasi ya kitu fulani tunakuona. Yeah, kwa ni moja ya matunda ambayo niliyopata.
Kwa sasa hivi inawezekana wale mablaza kwa kusupport video, audio hapo hao. Au ni au wana.
Hao ambao naongelea hapo ni wasanii.
Ah, wi.
Ni wasanii.
Wasanii wamekupigia?
Ni wasanii, yani wasanii ndio.
Kwa hiyo wamesema kwamba anytime tunaweza tukafanya kitu.
Yani hawajasema kwamba tunaweza tukafanya kitu, lakini kwa kwamba tuendelee kukaza, patakapokuwa panahitaji mtu wa kufanya kama wewe unachofanya nitakushtua. Hivyo kweli.
Kweli? Ah, big up mwanangu. Ina maana sasa, ina maana unaanza kuokota mimtee na huja release kazi kubwa.
Asante, asante. Kweli.
Vishow show hivi vya hapa na pale, ina maana vinaweza vikaanza kupatikana.
Sasa ya itakuwa kama hivyo.
Na msanii gani ambaye kakumba mtaje kwa uzuri?
Sio wakubwa, sio wasanii wakubwa. I mean ni sio wasanii kama nilivyokuwa mimi, lakini wapo juu kidogo. Ni marapa, I mean ni marapa kama ambao kama Tigwan, ya kina Bro Tigwan.
Tigwa ni yule Bongo Records.
Yeah, sijafahamu kama yupo Bongo Record na Tigwan.
Ah, Tigwa, no, Tigwa ni yule Tigwa wa Dairy South, eh? Okay.
Yeah, Dar es Salaam alinicheki pia. Aha. Kwa hiyo akaniunganisha na timu yake ile, akaniunganisha na akaniambia okay, itakuwa kila weekend tutakuwa na kucheki, tunaingia studio. Tunaenda hata kuchill studio tupate exposure ya watu wengine, ya vitu kama hivyo.
Nice.
Okay.
Very, very nice.
Yeah.
Na plani zako sasa wewe kwa mwaka huu, mbali na hiki ambacho tunajua umefanya au hiki ambacho unachokifanya Chimbo la Hip Hop, plani zako kwa mwaka huu ni nini haswa kama artist?
Yeah. Plan yangu ya kwanza kabisa ambayo nilikuwa nimefikiria, of course, ya kwanza kabisa ni kwa kwamba sina time nyingi kwenye kuipata kwenye media hivi, si ndio? Kwa plan yangu ya kwanza kabisa nilikuwa nataka niwe exposed kwenye media kabla ya kufanya kazi. Kwa sababu kwanza watu waone, ili watu waone uwezo wako, alafu baada ya hapo ndo ninafikiria kufanya kazi, lakini kwa kutoa kazi bado kidogo. Kuna vitu sana vya kujipanga hapo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kwanza expose ya media hizi ya kupata hata vilinge vile kwanza, kwa sababu ya kufahamika na kupata exposures kwa wasanii wengine ambao bado nawachania, ya pia bado nachana kwa kifupi.
Bado unawachania, yani bado unataka uwachanie. Basi sikiliza hilo dundo hapo, kama litakuwa linakufaa, wachanie wanao.
Okay.
Yani kama bado unawachania wanao, unalisikia dundo?
Yeah. Yeah, nalisikia.
Anaitwa Fan Beezy kutokea K-Town, Ujiji.
Yeah.
Tuko naye pande hizi. Shanaelewa, chimbo la hip hop, chimbo la hip to hip hop. Mimi naitwa Lwatan GR Junior, mzee wa kudebedesha.
Yeah.
Tunadebedesha.
Huh. Cheki. Yeah. Ni mishe za kufunga mzigo, kupushi, kutransfer mbele, ndo zinazofanya tuwake tujaze mchele. Roho fulani safi kama nywele za Nyerere, bronze kwenye biti kama miti na ngedere, kama miso kama wewe, kama nipo kauelewe, kama sipo na hakipo anachotaka kaumegewe, kama kifo kipo hakuna kitu kipo kwa milele, kama simple naona sifanyi kama ilivyofanya wewe. Okay, daktari fulani soja, habari zao ni soga, njaa ndo imefanya hadi majani fulani mboga, hawa paparazi kila kazi zao style moja. Tafakari wapi uliwahi kuona askari gani mwoga? Shule tumesoma na daftari fulani moja, kichwani.
Nina plani ya kuhave run abroad. Kichwa kitabasti kimejaza tu mafolda yako shazi yamejaa kama gari ya mnazi mmoja. Okay, gusa kila mishe na pushi mpaka ilipe. Tumekuzwa kwa ndonga, tuna mchuzi wa mama lishe. Kwetu akanituma we mpuzi katuwakilishe, ndo maana sili mbuzi kila weekend. Listen, mainstreams flow, underground rappers goddamn. Bado mabisho na wana wanapaka lotion, bado mziki wangu haujaleta do is nothing. Go nakimbiza mishe boteng, let's talk about it. Stories za hii game, let's talk about it. How to get fame, let's talk about it. Stories za kubang au bata kila same, au stories za madems, I don't talk about it. Damn, nimezikalisha gang, zipo loto bari.
Ndio.
Brand ikiwa kubwa hauto bang kwenye local party, wakubwa wafanyi yao 4am mtoto lali, maisha yangu si mnajua sana. Okay, talk about it. Huh. Yeah. Okay, talk about it.
Ndio. Let's talk about it. Brand ikiwa kubwa kwenye hizi lokoloko pub watu hatupati mwanangu.
Okay, talk about it. Yeah.
Hutuoni? Tunajificha picha Masaki Mikocheni huko.
Fuck matamasha, maradas bigger than tours. Si tunafanya tunachofanya mnajua, na kama mtabana tusichane mtazingua. Mapenzi yanaumiza brother, unajua ngumi ya pua nigga. My dreams bigger than yours. Na hawa fake my niggas tushawajua, na mimi gari bovu sina breki na mnajua, kwa yoyote ambaye anakaa mbele tunasambua. Madogo wajuzi wote wamekuwa, marapa wa siku hizi wanabana pua. Okay, sina ubaguzi kama unavyojua, ila nkikujua wewe una ubaguzi na kubagua. Na nilianza kujelewa tangu mdogo, nimeanza kujelewa kabla hamjanielewa, bado wadogo. Uwezi ukanielewa akili ndogo, uwezi ukanielewa kama ukiwa umelewa na uko vyombo. Rappers wanatisha, huo ni uongo. Wakati nilipofika mimi nilipata taarifa wanahama bongo, ukifa tunazika chini ya udongo, na tumetoka mbali kumfata DJ Misso Misondo. Okay, si tunacheza na rada, sifa nyingi kumbe ni pesa za baba. Bro, wewe ukipanga Mungu anapanga, umepanga imenyoka, Mungu ashapanga ipinde kasaba hivi. Okay, nikiwa club napanga vanti, afisikia mwanangu seko ni ndogo, hatutaki unafiki. Afisikia babu mambo ya uongo naombea staki. Afishika dabu madem zenu akushare staki. Mbona chill miluzi mingi mwanangu spati, nakupa siri penzi wawili watatu unafiki. Vagi ni vagi, oya mwanangu nshikie mashati. Nani kamimi hakuna kamimi niundie kamati. Yeah, hakuna niundie kamati bro.
Ndio. Ebane, Fan Bees, big up sana my brother. Mi leo nilikuwa nataka tuje uchane.
Asante sana, asante bro.
Yaani tunaweka sawa mazingira ili watu wakiwa wanaambiwa kuhusiana na Fan Bees waelewe huyu mtu ana uwezo kiasi gani, kiasi gani, kiasi gani.
Yeah. Kweli.
Najua ushaona namna ambavyo amedebedesha. Instagram na sehemu nyingine wanakupataje?
Instagram natumia fanbees, FAN_BEES. Kote natumia hivyo hivyo, YouTube, Instagram, TikTok, Twitter, kote natumia hivyo hivyo. Na Threads pia.
Haina noma mwanangu. Basi hiyo tumeimaliza. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava, mzee wa kudebedesha mzee wangu. Si unaelewa hapa tunadebedesha. Mikofia imepinda, tunanyoka inaenda hivi, yani ile kudebedesha ndio ishakuwa lifestyle. Sasa sikia nikwambie kitu, tunapatikana Instagram kama JR Junior TZ, lakini vile vile pia tunapatikana TikTok kama JR Junior TZ. Debedesha nami pale mjini Facebook kama JR Juma Junior, alafu tunaweka nukta hapa, mdebedesho unaendelea kama kawa, sema tunadebedesha.